Wewe chapeni ulibaro bwana wachapie. Oi, hapa. Chapia hapa. Tota hiyo hapa karibu. Chapia hapa. Unajua kuchapia? Ama utajifunzia hapa.
Wewe kitu.
Ianze kuwa zote kabisa hata mtaona wenyewe haitakuwa inapakwa. Utaona hii drum ni clean. Simo gani? Wapi? Hii.
Abraham Serem, waziri wa barabara kaunti ya Uasin Gishu. Kama mnavyojua, tumekuwa na program ya improvement of all county roads na hapa ni mojawapo. Hapa ile kazi inaendelea ni patching, alafu baadaye tutakuja tuweke an overlay ya lami kwa hii estate. Twajua nguzo namba 6 ni roads and infrastructure ambayo gavana wetu anatilia mkazo sana. Ile shughuli ambayo inaendelea kaunti mzima ni kuhakikisha barabara zetu zote zinapitika na zinakuwa maintained. Na hii barabara kupitia muungano na kazi safi ya gavana na MCA wetu Mheshimiwa Wanjohi, kazi nzuri inaendelea. Tunaona hapa kazi imeanza vizuri. Kuna barabara nyingine hapa nyuma ambayo imemaliziwa leo. Leo hii inaendelea na tutaendelea kufanya hii shughuli sehemu hii yote.
Kwanza naitwa Kimani Wanjohi, the MCA Huruma. Na leo tumekuja kuangalia vile njia inatengenezwa hii ya Washika Drive yenye iko West Indies na kuna ile ya Kokwas, na yote ilikuwa lami, lakini ilikuwa imeundwa kutoka wakati wa mkoloni na ilikuwa na ile patches kubwa kubwa, hata gari ingeweza kupita bila kupata ile kuharibika. Na ever since I came tulipata For whole period hizi njia zote zetu zilikuwa zimewachiliwa kiwango kwamba hii lami yenye ilitengenezwa na pesa mingi na mkoloni ingeweza kupotea hivyo, and we saw it twice kurekebisha, and we want to appreciate also the good working relation that we have with the governor that has allowed us to do such kind of works. We do have a program in which 40% of the development money is channeled to each and every ward, and hiyo kidogo yenye tunapata ndio tunashukuru na ndio tunaifanya polepole.
Kwa majina naitwa Nelson Kirwa, mi natoka Kapseret, nilileta maziwa yangu hapa town. Sasa mi nafurahia hii mradi ambayo tunaunda hii barabara. Napongeza gavana wetu Jonathan Bii kwa maendeleo yenye anajaribu kufanya. Sasa tulikuwa na challenge kubwa sana kwa saa hii barabara ikiundwa hivi, nafikiri tutatumia masaa machache sana kufikisha maziwa town. Sasa tunafurahia hii mradi kabisa, ingawa afadhali aunde hizi mabarabara zote ndio at least tukileta maziwa kutoka reserve, barabara ikuwe safi, tunatumia tu masaa machache sana, tunaendelea kufanya kazi zingine.
Goro Peter, kazi wa hapa Kokwas, na tumeona leo barabara imetengenezwa. Ilikuwa katika hali mbaya, ilikuwa na mashimo mengi, lakini sasa imezibwa. Ile pesa tulikuwa tunatumia kwa maintenance ya pikipiki, barabara, mambo mingi, kununua vitu, tunaona sasa inaenda kupungua na mambo yetu itakuwa salama.
Kwa majina anaitwa Isaya Barasa, mkaaji wa hapa Kokwas. Naona kazi yenye gavana ametufanyia. Barabara ilikuwa inatupea hasara sana kwa upande wa pikipiki. Kila siku tunaenda maintenance, mafuta tunatumia mingi, lakini saa hizi kupitia hii barabara vile ametuundia, tunashukuru sana. Tunatarajia aendelee kutufanyia mambo mengi, hasa kwa maendeleo. Tunaona amejaribu sana, na ni hayo tu.
Mimi naitwa Jane Motiga. Mimi ni mwishingi wa hapa Kokwas. Hii barabara ilikuwa mbaya sana, hata wakati wa usiku watu walikuwa wanapigwa, wakati mashimo imejaa kwa hii barabara, watu wakati pikipiki zinaporuka unaanguka. Ni kazi ambayo tutakuwa tunajivunia kwa miaka ambayo atahudumu. Sisi tunasema Mungu akaweze kumbariki na akaweze kumpanua, akamzidishie neema na kibali ambapo.